Ya shukrani. Lakini kasema hali yangu ni ngumu, sina hela kwenye pochi, lakini hicho kidogo nilicho nacho nikasema acha tu nikitoe hivyo hivyo.
Ndio.
Basi nikawa nimetoa ile hela kidogo sana, ile kurudi nyumbani imeongezeka 30,000 mfukoni. Jamani, nilishangaa nikasema Mungu ni wa miujiza. Ndiyo jamani, tunasemaje? Kila mtu aamini kwamba jamani miujiza ipo.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Ni kwa Bwana Yesu.
Huyu ndio yule ambaye ni nani kwako yule?
Ni mtoto wa kakaangu.
Ni mtoto yule alianguka kwenye mti ambaye mlimuona alianguka alikuja hapa. Aliambiwa nini kilipasuka?
Alionekana ameumia kwenye ini na utumbo pia.
Na utumbo.
Ndio.
Madaktari wakasemaje?
Alionekana kwamba ni wa operation na tatizo laini kule kwenye ile hospitali alikuwa amewekwa hawataweza, kwa hiyo ahamishwe hospitali ya KCMC kutoka Same aende KCMC.
Ndio.
Alipofika kule mabadiliko yalitokea, hakuna operation, mtoto amepona.
Nilimuona alikuja hapa
Na leo tumekuja naye ni mzima.
Na leo yuko hapa.
Ndio.
Hebu kwa faida ya watu simama pale alipo, yuko wapi? Sio baba, leo hapa ni mzima. Mnakumbuka baba yake aliambiwa mtoto huyu hawezi kupona. Ndio huyu hapa anatembea sasa. Yesu makofi tena mazuri. Unaitwa nani baba?
Samuel.
Unatokea wapi Samueli? Unatokea wapi?
Bombo.
Unatokea Bombo.
Bombo.
Unajisikiaje sasa hivi?
Sasa nasikia vizuri.
Uko vizuri sasa hivi?
Ndio.
Huyo hapo walitaka kumfanya msukule, huyo hapo Yesu amemrudisha. Sifa na utukufu ni kwa nani mama?
Kwa Bwana Yesu.
Haya, Yesu makofi mazuri zaidi. Haya, karibu na nini ambacho Mungu amekutendea?
Bwana Yesu asifiwe na ukombozi.
Amen.
Mimi kipekee namshukuru Mungu amenitendea. Ni mengi tu, anafika hata 20 kuendelea.
Ndio.
Kupitia ukombozi kwa kweli.
Ndio.
Namshukuru Mungu amenitolea roho ya madeni. Nilikuwa nakopa mikopo, saa nyingine nachukua hela sijui ninachozifanyia.
Ndio.
Au anaweza mtu akaja kusema tugawane, nampa alafu yeye arejeshi, nateseka mwenyewe. Lakini sasa hivi alikuwa anakuja mpaka kwenye ndoto, nakataa, nasema mimi kweli siwezi kuchukua mkopo tena, wala sikopei mtu hela kwa sababu mimi ni mtoto wa nabii. Nabii amesema tusikope hela tukopeshe. Na wakatalia mpaka kwenye ndoto baba.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi wameshindwa, wanifuati tena. Nashukuru baba.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Bwana Yesu.
Kwa Yesu makofi.
La pili jingine baba, nilikuwa nikiongea sauti inakwama.
Ndio.
Siku ya kuosha mshumaa nikafika nyumbani, umesema tukaoshe mshumaa tukiingia nyumbani mlangoni.
Ndio.
Nikaosha mshumaa, nikakohoa kijiti kirefu, nikakivunja kama zile nyumba za madudu. Kila mtu anajua nyumba za madudu kule nyumbani wanavyojenga. Nikapasua, ikapasuka kama yai. Ndani nikaona kuna nywele kabisa. Sijakohoa tena, sijapaliwa tena.
Na sauti inatoka vizuri.
Sauti inatoka vizuri.
Chochote kilichokulisha kitatoka. Chochote kilichokulisha kitatoka.
Jingine baba, nashukuru Mungu.
Ndio.
Hata chakula ninachopika ni cha ukombozi. Hata kama sina kitu ndani, nikisema tu naenda ukombozi, hakika nitakuta kama ni kilo 20 za mchele ndani, wala sio mume wangu anashangaa tu, mtu kasema mpelekee shemeji chakula. Siku moja nikaja ukombozi, nikasema naenda kuchukua chakula. Nikakuta mchele kilo 25 nyumbani.
Kila kitu kinaweza. Kitu kinachokuleta hapa ni nini?
Nikakaa tena baada ya muda ule mchele ukaisha. Situmii, watu wakija majirani na wagawia. Sina uchoyo baba. Wana ukombozi sio wachoyo. Baba. Kwa hiyo nikatumia ukaisha, ulivyoisha siku hiyo. Nikasema tena naenda ukombozi kuchukua chakula. Ikaleta 25 tena.
Sijakaa tena siku hiyo, nikakaa tena nikatumia umeisha, nikasema nimechoka mimi. Kula mchele kila siku, watoto wanapenda mawali. Haya, nikaacha nikanyema. Nikakaa nikawa nanunua kilo moja moja. Siku hiyo nikasema naenda Ukombozi. Nilikuta kilo 50 baba zimeletwa.
Nilikwambia kuongezeka ukikaa na yako utapungukiwa hata siku moja.
Pamoja na baba, mimi nikija Ukombozi na relax babangu. Niwe nimechelewa sijachelewa nafunguliwa. Naweza nikakaa pale baba, hata nikaa nyuma. Naona roho kabisa, naambiwa huyu anatabiriwa wa kufunguliwa sasa hivi. Saa nyingine naambiwa huyu atafunguliwa muda atapewa hata siku 3. Saa nyingine naambiwa huyu atapewa hata siku 7. Kama ni wa kwanza naambiwa huyu ni wa kwanza. Kama ni wa mwisho naambiwa huyu atakuwa wa mwisho. Baba, sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Kutazama
Jamani, nashukuru Ukombozi. Msidharau maombi jamani. Msidharau Ukombozi. Hata kama ni yani wewe taratibu kidogo kidogo tu utafunguliwa. Maana pamoja na hayo pia alikuwa mimi mtoto wangu aliteseka sana mpaka watu wananiambia wewe si mwana Ukombozi. Si mtoto wa Abieli wewe? Nasema yeye ndio. Sasa kwa nini mwanao haponi? Nasema jamani, atapona tu, Mungu yupo, iko siku. Lakini siku moja alikuja naye na babake, alifunguliwa mpaka leo anaenda shule, hamna shida tena.
Yesu makofi mazuri. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu jamani, kila mtu aamini tu Ukombozi, kila mtu atafunguliwa jamani.
Haya, wangapi wanajivunia kuitwa mtoto wa nabii? Wangapi wanajivunia kuitwa mtoto wa nabii? Karibu tuambie kile ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mary. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nilikuja hapa siku ya Jumamosi.
Ndio.
Nilikuwa nikiumwa na miguu muda mrefu kuanzia kwenye kiungio kwenda chini. Lakini namshukuru Mungu nilipofika hapa nilipona saa hiyo hiyo.
Ulipona saa hiyo hiyo. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kingine, namshukuru Mungu maana aliniokolea mwanangu alikuwa amedumbukia pale siku ya Alhamisi.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ndio. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Alafu pia nimeongezeka, namshukuru Mungu sana. Sifa ni kwa utukufu na utukufu kwa Bwana Yesu.
Yesu makofi tena mazuri. Haya, karibu tuambie kile ambacho Yesu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina naitwa Mary Solomoni. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha mwezi wa 11.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana kunifikisha mwezi wa 11. Na pia namshukuru Mungu maana maadui zangu wanaendelea kuaibika.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Na lingine tena.
Ndio.
Namshukuru Mungu. Ile kipindi umekuja kule Simisi.
Ndio.
Ukafanya kongamano kule Simisi.
Ndio.
Ukasema naondoka lakini naacha mbegu hapa. Ukasema kwamba yeyote anayefanya biashara kutumia nyota za watoto wa watu ataporomoka. Namshukuru Mungu. Kuna kaka alikuwa anafanya biashara. Mara nyingi nilikuwa nikilala naona niko kwenye vyumba vyake, hivyo vyumba ambavyo amejenga vya wapangaji, nakuta niko huko kwenye vyumba vyake naangalia, nasikia sauti na niambia, angalia nyota yako ndio imemnufaisha, amejenga vyumba vyote hivi vingi, lakini Mungu akasema nitamporomosha mpaka ataenda kuuza nyanya. Ndio kila nikipita pale, nikitoka Ukombozi, nikipita pale, nikishashuka nikipanda na barabara, naona duka lake kila siku linafilisika, linafilisika, linabakia makenchi. Nasema litafilisika na mpaka utafunga. Kila nikitoka nikienda linaendelea kufilisika. Namshukuru Mungu sasa hivi limefilisika, zaidi ya kufilisika amefunga. No.
Yeyote aliyefanikiwa kupitia jina lako.